Kutoka kaunti ya Embu, msichana mmoja mwenye umri wa miaka 16 alishambuliwa na kuuawa na mamba katika eneo la Kiambere, wilaya ya Mbeere, alipokuwa akiteka maji kutoka bwawa la Kiambere. Msichana huyo ambaye pia alikuwa mjamzito alishambuliwa pamoja na wanawake wengine 6 ambao walifanikiwa kutoroka. Aliyekuwa mshauri wa waziri mkuu kuhusu masuala ya serikali ya mseto Miguna Miguna aliwasili nchini hapo jana usiku kutoka nchini Canada. Miguna ambaye anaendeleza shughuli za kupigia debe kitabu chake cha Peeling Back the Mask ameapa kuendeleza shughuli za kuleta mageuzi za kisiasa na kwamba hata sita kuwakabili wapinzani wake. Tukielekea Mombasa, Bahari FM yatembelea kituo cha kurekebisha tabia za watoto cha Bostol katika gereza la Shimo la Tewa kama hatua ya kujumuika na watoto hao wakati huu ambapo mwezi wa Ramadhan unaelekea tamati. Zaidi ya watoto 300 walijumuika na watangazaji wa Bahari FM kwenye hafla hiyo. Ogoti Elaitha, Citizen Nipashe.